Yo, Mr. Boy.
Naam, hujambo na karibu katika BWOY T.V. Ni wako mchambuzi Bwana Joseph Boy. Kati ya hizi nyimbo ni ambazo zimeundwa kwa ukweli, yani kwa historia ya ukweli ambazo pia huwa zinaguza nyoyo za wengi. Ya kwanza ambayo tunaijua ni ya Stella Wangu ambayo imeimbwa na Freshly Mwamburi. Ni kutokana na Stella ambaye alikuwa girlfriend wako, walikaa pamoja wakapelekana pamoja, ndiposa akauza mali yake, which is asset, ndiposa aweze kujoin university mjini London. Ndio baadaye akaanza kumsaliti na akaweza kuzaa mtoto na Mjapanisi. Ni nyimbo Stella Wangu. Ya pili ambayo kwa sasa inavuma ni nyimbo ambayo inaitwa Kasongo Yeye. Ilikuja kutrend baada ya social media, song ambayo imeandikwa na Super Mazembe, ambayo ilikuwa dedicated kwa Kasongo ambaye aliacha mke wake na hakuwahi kuonekana. Ndiposa akamwimbia akiwa anamjali kwamba arudi katika maisha yake pale. Nyimbo ya tatu ambayo ni pendo kwa wengi inajulikana kama Utanipenda. Utanipenda ambayo imeimbwa na msanii kutoka Tanzania. Inasema ni nyimbo maarufu sana ambapo amepredict ama alikuwa anajali maisha yake ya baadae pale, maisha yakienda mrama, je, atazidi kupenda? Zari atamwacha, ila Zari kwa sasa alimwacha kitambo sana. Ngoma inasema hata Harmonize nikimpigia simu ananifokea kama salama, ambaye hatuko in good term na yeye. Na anaendelea anasema wale shabiki zangu walionisifu kwa maneno matamu, leo mati zangu ni mitusi tu kwa Instagram. Diamond alipokea sifa nyingi kutoka nchini Kenya wakati mrefu, lakini baadaye, baada ya kuperform Furaha Fest, alikuwa ameanza kupokea comment za hate. Social media nao haina huruma, lakini aliendelea na kusema maana rafiki wa jana ndio adui mkubwa wa kesho. Harmonize na Rich Mavoko ambao walikuwa katika lebo hiyo waliweza kuachana na hivi sasa tunaona hawako marafiki tena. Ngoma ya nne ambayo pia ni pendwa sana sana inatokea nchini ya Uganda pale, inajulikana kama Tubonge. Tubonge ni nyimbo ambayo imefanywa na Jose Chameleone ambaye aliandikia Mungu kwa kumshukuru na kumshikilia wakati alipata accident pale hivi kutoka kwa dirisha Impala Hotel in Tanzania. Jose Chameleone alifikiria alianguka kutoka third floor, ghorofa ya tatu pale, accident ambayo ilifanya mguu wake uvunjike, akalazwa hospitali kwa mwezi, akatembelea wheelchair pale hivi. Tubonge ni gospel song ambapo anatafuta uso wa Bwana. Utasikia laini akisema ungekuwa nambari na nambari ya simu Facebook au Twitter ningekupigia, lakini hata sura ulificha. Anamwambia njoo. Ni wasanii ambao nyimbo wamezitunga kwa undani sana, manake hata ladha hadi saa hii. Manake tukiangalia kati ya hizi nyimbo kama Kasongo ina miaka 10 na ukiangalia kama Utanipenda bado iko na miaka 10 na Tubonge hivyo hivyo. Yaani nyimbo za kitambo ila ladha hazitupi. Maoni sijui ni yapi, ama unaijua nyimbo nyingine ambayo pia ladha bado hadi saa hii haijatupa. Comment at BWOY T.V for more info like this.